Wa mnyama, uwanja wa nyumbani wa wananchi, lakini hii ni mechi ya kwanza kwa kundi la Simba, ASEC, Ahly na Wydad Casablanca, wote wakiwa kwenye kundi moja. Ahly yupo kwenye kundi la wananchi, lakini timu ndio zinatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. ASEC kutoka kwa ishara ya kushikana mikono. Ilikuwa nafasi ambayo ilipitishwa kwa Mzamiru Yasin, pasi nzuri ya Jean Baleke ya kukata katikati ya walinzi wakati anemwona ni Jean Baleke kwenye njia. Jean Baleke atafanya nini? Baleke tafuta msaada, ni katikati kwa Fabrice Ngoma. Saido Ntibazonkiza, Saido tafuta njia ya kuondoka. Saido, Kibu Denis babatiza ule mpira, mwamuzi anapunika mkwaju wa penalty, amenyosha mkono kwenye doti ya penalty. Ni wekundu wa Msimbazi ambao wanapata mkwaju wa penalty. Viti vyao mashabiki wa Simba. Kibu aliunganisha mali ile, lakini mwamuzi ananyosha pale amba mpira uwekwe pale. Israel Patrick Mwenda, Saido jasho linamvuja la kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Haya, sharuhusiwa Saido! Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza, bao la kwanza kwa wekundu wa Msimbazi, bao la kutangulia, penati ya viwango, anakwenda upande mwingine, mpira unapita kwingine, anapeleka mali kushoto, kipa anakwenda kulia. Ni wekundu wa Msimbazi, hizo kelele ambazo unazisikia, wandewa wa Champions League, wandewa wa ligi ya mabingwa Afrika Tanzania, wanaifanya kazi nzuri. Inabidi mkene na daftari na peni kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Bao la Saido linawapa uongozi na kuwanyanyua kwenye viti.
Picked up, nice ball down to the right-hand side. The chance squares it up. Oh, it's a beautiful goal! Fantastic there from Poku. Serge Poku, first-time shot, drilling it past the goalkeeper, Ayoub Lakred. The delivery was absolutely spot on. And that is what you call a well-worked goal. Absolutely top-notch there for ASEC Mimosas. You couldn't even blink because it was so swift. Great work to get the ball over to the right-hand side. And just look at this pull back, first-time shot, opens the left foot up and drills it in. And that is what you call a fine strike. It's the perfectly placed ball because there's lots of players coming back. And just look at that. That is just a great goal indeed. Delivery coming in from Sankara on the right-hand side.